Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris na Rais wa zamani Donald Trump wamepeleka kampeni zao kwenye majimbo yenye ushindani mkubwa, ikiwa ni juhudi za kushawishi wapiga kura zikiwa zimebaki siku 6 kabla ya uchaguzi kufanyika. Harris mgombea wa Democratic na Trump ambaye ni mgombea wa Republic, wote wawili walielekea kwenye jimbo la North Carolina kabla ya kuelekea Wisconsin, wakati Harris pia akifanya kampeni kwenye jimbo jingine muhimu mashariki mwa Marekani. Majimbo hayo matatu ni muhimu yakiwemo pia Michigan, Georgia, Nevada pamoja na Arizona, ambayo wagombea wote wawili wanaamini ni muhimu katika kuamua mshindi wa uraisi kwenye uchaguzi wa Jumanne. Kufikia sasa karibu watu milioni 57 wamepiga kura nchini Marekani kwenye vituo vya kupigia kura na kwa njia ya posta, huku maelfu wengine wakiendelea kupiga kura za mapema.